Hi guys, breaking news guys, 411 finally, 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 eh? Hii kesi ya Nduta tumeisukuma, tumeisukuma, and thank you so much, eh? Like watu wameipush kabisa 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 kabisa, and let me say this, government ya Kenya finally, our government, wameingilia na wameongea na Vietnam government, so Nduta atanyongwa guys, and wamepostpone hii kesi yake ama hii execution yake miezi 6. Hata kama wamekataa kumdeport, wamekataa rudi nyumbani, at least let me say Mungu ni mzuri. Sikiza hii kesi yake, alitrampiwa na hii kitu yote aliekelewa, whatever happens, at least wamesikiza na wamesikiza Kenya, na pia our government wameitikia kuongea na Vietnam government, na I don't know wameagree aje, but hatanyongwa. Siku yake ya mwisho ilikuwa ni kesho 17th, and we thank God and we have to continue, lazima tuendelee na kuomba tuone hata kama atarudishwa nyumbani. Kama anaweza fanyiwa, anaweza hata kama ni kufungwa afungwe hapa nyumbani ni sawa kuliko akiwa huko, but let us thank God atanyongwa. Mungu amesikia maombi ya Wakenya. And guys, thank you so much for your support and thank you so much kwa kuipush kabisa mpaka ikakuwa #FreeNduta mpaka ikafika Vietnam. Guys, bye.
Margret Nduta has a pending execution in Vietnam. So the president and the government is working under the clock to ensure Nduta is repatriated home safely. Wameongea na Minister of Foreign Affairs of Vietnam na amesema the matter is under consideration. Wanataka wa allow the two countries to find a way to resolve the issue kwa sababu ya the pending execution ya Margret Nduta. Yeah. Let's hope the president and the government will be able to find a way to bring Nduta home safe, to ensure Nduta is repatriated home safely. That's the main thing. Let's hope the president is going to work on this and it will allow the two countries to find a path to resolving the issue because yo, I mean, yo, let's just hope Nduta comes home safe because, I mean, Nduta is going to be killed. What about the people that sent her? Anyways, let's just hope the president finds a way.
Some good news on Margret Nduta case. Sa government ya Kenya imesema tu wameongea na government ya Vietnam kuambia wa reconsider, wasimuue, watafute another way ya kusolve hii instead ya yeye kukufa. Wamesema tu wameongea na wao for a while trying to plead ndio akiwachane na hii solution ati ya kumuua. So walikuwa tu wamuue leo around 8 p.m. huko Vietnamese time, but sasa government ya Vietnam wamesema tu wata reconsider the appeal. Sasa government ya Kenya ina wait kusikia the answer venye watasema. Vietnamese government wamesema wamesikia Kenyans wakilia online and then they said that they are going to reconsider the decision, labda wata reply. Nimeona hadi kuna watu wanawatumia nini email kuwa beg like wa reconsider this decision. Sasa wamesema ati wamesikia Wakenya wakilia online and then they are going to think about this. Continue praying for Nduta, labda ni mtag hizo Vietnamese government, hawa watu muwatag kwa sababu bado wanawaona. Na wenye wana send emails bado muendelee kusend. You guys continue tagging them, continue kuambia wampatie a second chance, sababu wanaona kila kitu yenye mnasema online.
Mimi nataka kuchukua hii fursa, kitu ya kwanza kabisa kushukuru watu wa SDA, watu wa Anglican na hiyo kanisa watu wanavanga nguo refu. Mmetusaidia sana na maombi yenu. Kama si maombi yenu, kuomba na kufunga na kuswali na Waislamu wote, huyu msichana angenyongwa. Hivi vile tunaongea huyu msichana hajenyongwa na imesemekana hiyo kesi itasikizwa mpaka mwezi wa 6. Kitu kingine mimi nataka kushukuru sana Ango Kamwana. Kamwana amepiga simu. Kamwana si mtu analalisha, Kamwana ni mtu anapenda wananchi. Hata kama yeye si rais lakini Kamwana anapenda wananchi bado. Kitu ya kwanza tupigie Kamwana makofi. Hiyo ni makofi kwa Kamwana ama si makofi? Sio ni makofi. Mimi nataka kusema hivi. Huyo msichana hakuna pali ananyongwa. Lakini serikali ya Vietnam imesema lazima huyo msichana kesi ifanyiwe huko. Hakuna kudeportiwa na deportiwa. Watu wengine wamelala kwa kazi, kazi yao tu ni kuchanga pesa kwa kanisa, kuruka kwa hii kanisa, kwenda kwa hii kanisa, kwenda kwa hii kanisa. Mimi nataka kuambia Kamwana aishi siku mingi. Na Kamwana tunashukuru sana kusaidia huyo msichana. Hakuna mtu anafaa kufe. Hata kama wewe ni mwizi, hata kama wewe ni mkora, hakuna mtu anafaa kufe. Huyo msichana anafaa ombewe na arudi hapa Kenya. Wewe imagine huyo ni sister yako. Wewe jaribu tu kuimagine huyo ni sister yako ananyongwa kesho. Unaweza fanya aje? Ati ni Mkikuyu anafanya biashara haramu. Unajua niliwaambia hakuna mambo iko serious, mnaweka mambo ya Wakikuyu na mambo ya Wakisii. Hapo tunaongelea mambo ya Kenya. Mazee.
Sometimes nawaambiaga hawa agent ambao huwa wanapeleka watu nje ya nchi that Unakuta mtu anajiita yeye ni agent na anapeleka watu sijui Canada, sijui wapi, Saudi Arabia. Sometimes they are evil. I hope you have come across story hiyo ya Margaret. Margaret alichukuliwa na agent akaambiwa anaenda kazi Saudi Arabia. So wakati alipanda gari, ndege ilimpeleka Ethiopia. Ethiopia badala ya kuchukuliwa ndege ya kumpeleka Saudi Arabia, ilimpeleka Vietnam. Very unfortunate, wakati alikuwa anaenda Vietnam, kufika alipatiwa bag, kabag. Na unajua yeye ameambiwa ni agent, kuna mtu utakutana na yeye, huyo ndiye atakudirect. So yeye kufika pale akachukua hiyo kabag yake, na after kuchukua kabag akaenda, so amekamatwa, alikamatwa akiwa Vietnam. And very unfortunate ni kuwa hiyo kabag alikuwa imewekwa cocaine. Sasa juzi familia ya Margaret imepata ripoti kuwa Margaret alishikwa Vietnam na akona only I think 10 days kabla wa muhang. Wanamuhang kwa nini? Sheria huko ya madrugs ni hatari sana. Ukishikwa na hizo madrug nini, hukumu yako ni kifo. So wewe ikiwa ni agent, sometimes chunguzeni mnapeleka watu wapi? Because wewe si kazi yako kuitishwa watu, unachukua na unapeleka. And I wish the government itachunguza ijue agent huyo ni mgani na ashikwe na afungwe. Meanwhile, I hope familia ya serikali inaweza intervene at least msave maisha ya Margaret.
Guys, please tell me it's true. Vile nimeona PS Korir ameandika kuhusu Nduta na hii situation ya Vietnam. A lot of Kenyans, najua wengi, kama if your soul or your conscience or your heart is alive, a lot of Kenyans, we've been carrying Nduta kwa roho zetu. And now it looks like from what I read on X and other places kwamba Vietnam is reconsidering. So ni kama Nduta hatanyongwa. And it's just to tell you, me, I'm moved by that story. Nimeiona mpaka nikasikia kulia. It's just to tell you that Kenyans, when we stand for one another, it's a very strong thing. I am anti-drug trafficking. I know the laws about drug trafficking in different parts of the world, different countries and all of that. However, Mungu wa Nduta, I pray that atakupea a second chance. To the family of Nduta, tunaombea. Me, that one has been, literally, Nduta has been on my mind the whole day. Nimesoma hiyo nikasikia, I got emotional. At least one piece of good news. One.